Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar mukawwili llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar. Allahumma salli wa sallimu ala sayyidina Muhammad Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia jambo zuri katika mambo yaliyokuwa mazuri, si lingine isipokuwa ni kuwa na afya iliyokuwa nzuri. Ni kusema alhamdulillah kama Allah amekujalia kuwa na afya nzuri. Ndugu yangu, tambua na kujua Uislamu ni usafi. Uislamu ni usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Yani Uislamu ni mtu kuwa msafi, msafi wa moyo, msafi wa mavazi na msafi katika kila idara. Akionekana anaonekana huyu ni Muislamu kwa ule usafi wake. Kwa nini maelezo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza? Kwa sababu ni funzo kubwa sana, ni jambo pana sana, na ndiyo maana hata katika masala ya kisheria mlango wa kwanza ni mlango wa tahara, kwa maana mlango wa usafi. Ndugu yangu, kama hujui kujitoharisha, uliza watu wakufahamishe namna gani ya kukoga hedhi, namna gani ya kukoga josho la janaba, namna gani ya kukoga josho la nifasi. Haya yote ni katika usafi. Allah atuongoze na Allah atuwafikishe nasi tujue ili tuwe wasafi. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.